Ibada guys, mambo vipi? Naitwa Alex_Ally_26 number. Ibada moja katika kitu ambacho kinashangaza watu ni klipu hii hapa. Kuna mbuzi fulani imechinjwa kwenye nyimbo ya Grand Music. Lakini ile kitu watu waliuliza sana kwamba hii mbuzi imechinjwa ni kweli ililika au ndo hivyo walinunua tu nyama ndo wakafanya vile. Lakini tumekutana na bosi ya Mboka, bosi wa Grand Music. Tufungulia hii mbuzi kweli ndo ile ambayo ililika kwenye sherehe au sio yenyewe. Asante mingi, ungana nami, naitwa Alex_Ally_26 number, na big up sana kwa Ambrose Makezedoni, washikaji zangu ambao wanasupport kwenye kazi yangu. Asante mingi.
Habari zako?
Ah, safi tu.
Harakati?
Ah, kama kawaida.
Bana, naona unachinja mbuzi.
Ya, kawaida tu.
Umeshamkatakata.
Ah. Umeshamalizia.
Hebu angalia bwana, labda naomba chochote kwa.
Na? Ah, hamna.
Sasa bana watu wana discuss sana. Wanaweza huyu mbuzi mmemchinja kweli na mtampika kweli, atalika kweli?
Yaani jinsi mnavyoona hapo, yani kila kitu leo leo kinaisha.
Leo leo. Mmemnunua kama shilingi ngapi?
Hiyo ni 150,000 hiyo.
150,000. Sawa, kwa hiyo mmemnunua kwa uhakika kwamba no leo atachinjwa leo na atalika leo, au ndio hivyo bajeti?
Hamna bajeti, yani watu watakula hapa hapa hivi. Yeah.
Kwa hiyo hii video mna uhakika kweli hii hela ya mbuzi mtaitoa kwenye video?
Tuna uhakika itatoka.
Acha utani Chibu.
Yeah.
Acha utani.
Itatoka.
Sawa, labda tuwaambie ugumu gani ambao umeupata kwenye location wewe kama tajiri?
Ugumu hamna ugumu wote kwa sababu ya mambo yamekaa vizuri kama tulivyotarajia. Yeah, katika ugumu hamna ugumu wote.
Sawa, ulikuwa umeshazoea kukaa kimya sana. Kundi lako limeshazoea sana ukimya. Sawa, kwa muda huu ambao mmefanya video, nadhani hii ni ya kwanza kuingia mwaka 2023. Hii ni ya kwanza. Sawa, labda mmeanza vipi na kitu gani ambacho kimesababisha no? Maana anajua kuna wasanii wengine ambao walikuwa wameshatoka. Kama kuna Kedi Mnyama alikuwa ameshakuwa safarini anataka kuelekea Dar. Sawa, mmemfanyaje ili atoke Dar kuja hapa ili afanye nyimbo na endelea kuwa Grand Music?
Oh, cha kwanza kazi ilikuwa karibu, na kwa sababu ya alikuwa na safari yake tukaamua aweze akaondoka na kazi ipo, bora arudi amalize kazi afu apate hiyo ruhusa kwenda Dar. Ya, ndio maana tukamtumia nauli ili aje kwanza afanye kazi. Ya, kwa sababu ya kazi kwanza, mengine baadaye. Ya. Kwa hiyo tukamtumia nauli ili afanyeje, aje kumalizia kazi, mengineyo atafuata baadaye.
Sawa, na tukija kwenye Grand Music. Grand Music imefufuka kweli au ndo bado mnatuigizia?
Ah, najua wengi wanajiuliza swali hilo.
Ah, hiyo ni kweli.
Ya, lakini nachosema kwa mashabiki ni kwamba tumeamka. Ya, tumeamka na muda si mrefu kazi nyingine inatoka. Ya.
Kwa hiyo mmeyapika, mapishi yamepika, yameiva.
Yameiva kabisa, watu wasubiri kula tu.
Ni mengi sana.
Ya, kama hivyo, so unaona hiyo mbuzi hapa.
Na hiyo na tajiri wangu.
So,
Na hiyo na inakatokatwa hiyo.
Yaani mwanangu we, subiri tu. Yaani viungo vitawekwa, wewe mwenyewe utajionea.
Sawa. Ni hatari.
Ya Mungu.
Sawa, hiyo ni special kwa ajili ya mashabiki au ni kwa ajili ya watu ambao watakaosherehekea sherehe hii?
Mbuzi au cha vyakula vya leo ni pamoja na watu wote, hatujabagua. Ya, mashabiki pamoja na nyinyi watangazaji pia na wengineo tu. Yaani jinsi unavyowaona hapa wote wanahusika.
Kwa hiyo hii ni location ya ngapi wewe kuifanya kuchinja mpaka mbuzi?
Hii bado ya kwanza. Nafikiri ya kwanza hii. Tofauti na ile ya wakina wasanii walivyowakaribisha wa mataji zao. Ya, ndio ya pili, lakini nafikiri hii ndio ya kwanza.
Ya kwanza.
Yeah.
Ina maana inaweza tutegemee itatokea nyingine kama hii au hii hapa ndo kama ya mwisho.
Inawezekana. Inawezekana kwa sababu sijafahamu vya kesho. Ya, inawezekana ikatokea au isitokee, lakini cha kwanza tuweke inaweza ikatokea.
Inaweza.
Yeah.
Sana. Tajiri wangu. Watu wanasema bana wewe ndio umesimamia Kirui nzima, ina maana wewe mpaka Kirui imefika hapa ni kwa ajili yako. Labda hicho kitu unaweza kuambia ni kiko vipi?
Kwa hicho kweli ni kweli. Ya, hadi Kirui ifike sasa hivi ni pamoja na mimi na wenzangu pia. Ya.
Ina maana wewe ndio bosi kabisa, bosi Chief Kuka. Wewe ndio watoa hela yako.
Kwa kutoa hela sio, yani kuhusu kutoa hela kabisa sio mimi.
Sio wewe.
Ila mimi niweka kama vile ni msimamizi wa Bosi anaitwa Bwana Shukuru Steven.
Bosi anaitwaje?
Na ni wengi. Sijui.
Wewe unaitwaje?
Ya jina au?
Jina kwa majina.
Kwa jina ni Babu Kasim.
Babu Kasim. Lakini sijawahi kusikia nyimbo imesema Babu Kasim bwana.
Ya hilo nimeamua nibadili. Ya kwa sababu watu walikuwa wameshanizoea Blazange na sijui kama wasanii wanavyoita. Ya ni kama nibadili jina. Ya kwa hilo jina kamili ni Babu Kasim.
Babu Kasim.
Ya.
Sawa bwana Chibu Dangote, ngoja labda nikupe nafasi kwamba ukachinje ng'ombe, ukachinje mbuzi, halafu tuendelee wakati mwingine. Bana, tulikuwa na Chibu hapa, kama unavyomuona ni Chibu, ni mtu mzito kidogo kwa sababu tulikuwa naye hapa tunafanya 1 2 3, so anachinja mbuzi pale. Nadhani tutapata uhakika ile mbuzi ni halali au watu wanatueditia na italika au haitolika. Maana Chibu ameongea lakini mimi simwamini bwana. Haya bwana, tulikuwa nami mwanzo mwisho, naitwa Alex_Ally26 number. Behind the camera niko na Madiba.